Bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu sana kwenye Hotbiz Media. Mimi ni Shabani Bushiri kama kawaida yangu. Leo tumetembelea mitaa Chamazi kwenye tawi la wanamuita nani?
Kwa Mbwiku mkubwa.
Kwa Mbwiku First Class. Tumekuja kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa Young Africans kwenye tawi lao.
Ah, kwa Mbwiku, kwa Mbwiku.
Tuko na Salum Yanga baada ya muda mrefu sana hujazungumza naye. Hii ni Hotbiz Media, fuatilia kama hauja subscribe. Subscribe ili uwe wa kwanza kujipatia video zetu mzuri sana zilizotukuka zenye madini ya kinifu. Mzee wangu, uhali gani?
Niambie, niambie, niambie. Mia chini ya mia plus. Maisha yanaendelea. Tuko Dar es Salaam tena kwa mara nyingine. Niko hapa kwa ajili ya kuambia Watanzania na hasa wana Yanga yale ambayo yanajiri ndani ya Yanga Afrika.
Na umevaa kinyamwezi sana leo.
Ah, unajua si American people. Lazima tudili namna hii, ya. Tuende namna hii, kila ngizi zetu tuziache. Eh, vaa vyovyote kila ngizi zetu tuziache.
Eh, bwana, mara ya mwisho kuzungumza mimi tulizungumza swala la sakata la Taifa Stars kwamba ni miongoni mwa influence ambao hautohusika kwenye kuishabikia Taifa Stars kwa kipindi hiki.
Ndio, ndio. Kweli, kweli. Ni kweli.
Lakini Taifa Stars imecheza dhidi ya Nigeria na watu wengi walitafsiri kwamba Nigeria anaweza akampiga nyingi sana Taifa Stars. Pengine Taifa Stars alikuwa bora sehemu gani?
Kwanza nishukuru benchi la ufundi. Nishukuru Tanzania ambao waliweza kuiombea dua timu yetu ya taifa, lakini na wale waliosema tuko na timu ya taifa. Kusema kwamba wale sehemu gani waliwini, mimi niseme tu kwanza kutana na mfupa mkubwa sana, mfupa ule. Ule mfupa kutana nao ni mfupa mkubwa mno, lakini wameonyesha uwezo gani wanaweza wakala mifupa migumu kama ile. Mimi sikutegemea matokeo kama yale. Mimi niliamini tuchezea 4 5 vitu kama hivyo. Jinsi ambavyo Baka amefanya kazi kubwa sana kumweka mtu kwenye pochi dakika 90 nzima mpaka mtu anaomba atoke. Ile piga peke yake mimi kwangu naona ni bonge la
Alafu mtu wenyewe sio mtu, ni Osimhen.
sio mtu.
Ni Osimhen.
Eh, mzee wa maski. Yule mtu hatari sana. Lakini kafichwa kwenye pochi mpaka mapo atoke nje. Na mtu anatoka nje, Baka anambia asante sana kwa kazi njema. Kazi alompa Baka alifanya vizuri, amemaliza. Eneo la kwanza ambao ni wasifu ya Taifa Stars walifanya vizuri, kwanza kwa kudhibiti mastaa wasiweze kuperform game yao siku ile.
Bwana, sehemu kubwa ambayo imeonekana Taifa Stars wakiwa madhaifu sana, sehemu ya umaliziaji, nikimaanisha kule ushambuliaji, safu ya ushambuliaji, wamekosa kosa nafasi nyingi sana. Pengine Gamondi kwenye mechi dhidi ya Uganda aboreshe sehemu ile au aongeze kitu gani kwenye kikosi cha Taifa Stars?
Swala la kukosa matokeo au kukosa magoli ni swala, sio swala la kocha. Ni swala la mchezaji mwenyewe kuwa na utayari eneo la hatari. Unapokuwa na utayari ndani ya eneo la hatari, maana yake utazungumzia utulivu wa kufunga goli. Baka tunafahamu beki, Baka ni beki. Umeelewa? Na mabeki wengi wamekuwa wafanya vizuri maeneo ya mwisho kama yale. Kwa hiyo ningeomba tu wachezaji ambao wanapata nafasi eneo la mwisho kama lile, kwanza akili zao zitulie. Mwalimu hakufundishi kupiga nje, mwalimu hakufundishi kupiga kugonga nguzo, mwalimu anakufundisha ndani ya sita utulivu na uwezo kuleta nafasi iwe magoli. Kwa hiyo nafikiri mwalimu eneo la kwanza akaweka utulivu kwa vijana wake, eneo la mwisho wakafanya nzuri. Tuna imani.
Pengine kukosekana kwa Faisal kwenye mechi dhidi ya Nigeria, kuna kitu kidogo kilipungua kwenye kikosi cha Taifa Stars.
Faisal ni Mtanzania na wote na Watanzania wote. Na kikosi kile ukiangalia sana, mimi sijaona kama palikuwa na uhitaji mkubwa sana au kasoro kubwa sana ya kutokuwepo kwa Faisal. Unaelewa? Timu nzima ilicheza vizuri, ilikuwa marking sana kwa sababu unacheza naye mtu mkubwa. Kwa hiyo walichokishika kwanza jinsi ya kudhibiti wale wakubwa. Umeelewa? Na utaona kucheza kuscore na kupata goli na wewe kwa mtu mkubwa kama yule pale. Maana moja kwa moja na wewe ulipambana, ulijipanga kisha kwamba unapata nafasi. Kwa hiyo maana nafasi ulizipata hazikuwa magoli. Kwa hiyo kuto kuwepo kwa Faisal Salum haikuwa sababu ya sisi kupata matokeo au haikuwa sababu ya sisi kufungwa. Umeelewa? Kwa hiyo ni eneo la mchezaji, ni mchezaji mzuri, angekuwepo ingekuwa vizuri, asingekuwepo bado imekuwa vizuri. Uteuzi wa wachezaji kwangu umekuwa bora zaidi na watu wafanya vizuri zaidi. Yeah.
Tuzungumzie kiwango cha Mbwana Ally Samatta ambaye anakipiga kule Ufaransa, akiwa na timu yake ya klabu. Anaonekana kuwa ni mchezaji ambaye anacheza kwa spirit kubwa sana. Na baadhi ya watu wanatafsiri akija kwenye timu ya taifa anacheza chini ya kiwango. Pengine ile mechi uliona alisaidia kiasi gani Taifa Stars?
Ujue mchezo ni discipline. Ni discipline na kuheshimu aina ya mchezaji, na wewe lazima uweke gap ya tofauti ya wengine na wewe. Yule anacheza Ulaya, umeelewa eh? Ana maslahi mengi sana Ulaya kuliko hapa nyumbani, lakini ana utaifa alikuwa nao. Mimi sikuona kama ilikuwa vibaya sana, isipokuwa tulitaka kumuona performance yake, kwa sababu mimi sijaona zaidi, umeelewa? Kwa sababu kacheza na nani, umeelewa? Ili uone nguvu ya mtu, angalia amecheza na nani, aliocheza nao walihitaji hata wao wanamfahamu Samatta, umeelewa? Kwa hata wao walimbana wakijua Samatta ndio key player wao, umeona? Kwa hiyo una uwezo kumuona vizuri mtu ambaye wewe unamtegemea kwako ndio star, na watu nao wamemsoma kwako naye kashikwa. Kwa hiyo alishikwa Samatta na yeye. Kwa hiyo kumuona performance yake Samatta ilikuwa ngumu kumuona sababu yuko na wakubwa kama sisi ambavyo wao watasikitika kumuona Osimhen akufeni Kufanya vizuri, umeelewa? Kwa hiyo lazima tusifu maeneo hayo. Samatta mimi bado namuona ni mchezaji mzuri, bado ni icon ya taifa. Tuendelee kumtumia, tumpe nguvu na moyo, siku iko siku toa matunda yake. Watu kama wale mechi kubwa kama hizi wanaamua vizuri. Tuna mechi inaendelea bado vizuri.
Baada ya mechi kuna watu wengi waliweka vibonzo na kuanza kumwattack Samatta mitandaoni. Pengine unaona Samatta apewe heshima anayostahili kama wanavyopewa wachezaji wengine kwenye mataifa mengine. Tukizungumzia Cristiano Ronaldo, Lionel Messi na baadhi ya wachezaji wengine akina Kylian Mbappe ambao kwenye mataifa yao wanakuwa na ubora wa hali ya juu, kupendwa na watu na mashabiki zao.
Yeah, mti mkubwa, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe siku zote. Na hakuna mtu ambaye afahamu hilo jambo. Samatta mchezaji mkubwa sana, kuna watu wamewacha mbali sana mbingu na ardhi. Wanatamani kufika pale alipokuwa Samatta. Sasa siku zote je, anayekwambia ufai, ujue ni mtu ambaye anakufuatilia, anafahamu ubora wako na kila kitu chako, umeelewa? Kwa hiyo mimi naona wale waliomdhihaki Samatta na kumweka na vibonzo, kwanza wanatambua thamani ya Samatta mpaka mtu anakusema. Kama usemwi maana una faida yote mjini kama usemwi. Kwa hiyo mimi naamini Samatta ni token kubwa, na wale ambao walikuwa wanamuignore au wanamdharau Samatta nawaambia waachane naye. Kama ni wadui binafsi waache. Samatta mchezaji mkubwa sana, wengi tunamkubali Samatta, ndio icon ya TZ. Nani kama Samatta hapa? Hakuna. Kwa hiyo kama ni nini na icon kama kina Ronaldo kina na wengine wote, lazima tuwape heshima yao. Kwa sababu kama sisi wale kina Ronaldo wapo heshima zao kwao, lazima sisi tuje huyu wa kwetu tumpe heshima, na ndio maana mwalimu anamuita kwenye kosi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kumwombea dua kila siku afanye vizuri ili tuende naye sambamba na yeye aone thamani ya nchi yake na timu yake katika hii. Kwa hiyo mimi naona wanombeza hawako sahihi.
Hamasa ambazo wanatoa serikali kwamba goli moja ni milioni 100, pengine inaongezea kitu gani timu ya Taifa Stars?
Ya, serikali imeweka nguvu sana nyingi sana katika mechi za kimataifa. Sio hiyo hata Yanga na Simba kucheza mama antia goli. Maana yake kwa motivate wachezaji, kuwapa nguvu na moyo. Wajua hata serikali yao imetia mkono wao. Serikali haiwezi kuingia wachezaji ikacheza ndani. Mkono wa serikali ni fedha au kuwezesha watu kufanya vizuri. Kwa hiyo kitendo cha kuweka mzigo kama ule ni kitendo kizuri kwa wachezaji wafahamu hawachezi bure. Nguvu yao haiendi bure na nchi yao haikuwaacha. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini serikali iko nao na wao waamini wachezaji na benchi la ufundi kwamba wako na serikali, wako na watu wao. Kwa hiyo swala kuweka hilo mimi nasema ni 100 chini ya 100 plus. Kwa hiyo serikali big up inastahili.
Kiwango ambacho kinazungumzwa sana cha Mohamed Abdullah Bacca, na inasemekana viongozi wa Fulham walikuwa pale juu na wakawa wanamzungumzia sana Bacca. Ikitokea wamemapproach Bacca na kumchukua, watu wengi wanasema ataenda kukaa bench. Kiwango cha Bacca unakionaje?
Kukaa benchi Ulaya ni sawa na kucheza kikosi cha kwanza Tanzania. Kukaa benchi Ulaya ni sawa na kucheza kikosi cha kwanza Tanzania. Kwa hiyo kama wakubwa walimuona Bacca wakatamani awe kwenye benchi lao ufundi, wanaamini kama ni vitu vya kumuongeza ni vidogo vidogo mno, kiasi kwamba ikiwa na benchi atavipata akiwa na benchi la ufundi. Umeelewa? Kwa hiyo kiwango chake kimeonyesha ni uwezo kweli, kwa sababu uwezo wa kuwadhibiti wachezaji wakubwa mpaka mtu anatoka haamini. Osimhen alimshika mkono mwishoni kama uliona vizuri game. Umeelewa? Kwa hiyo alikubali matokeo na kuona kwamba huyu kijana anafaa, anasema na mbali. Na alimuuliza unacheza wapi, unacheza wapi? Akamwambia anacheza Tanzania. Tanzania ndio wapi? Umeelewa? Kwa hiyo ni kwamba wamemfuatilia vizuri. Kwa hiyo kama wakubwa, kama tupatikana nafasi hii, mimi nafikiri Bacca apewe nafasi na nchi zetu ya Tanzania iweke njia rahisi za wachezaji wetu wa Kitanzania. Kama wanaonekana na nafasi nje, basi wasaidiwe waende kucheza nje. Ndio sema kwa ya kucheza timu ya taifa.
Baada ya kuona kikosi kimetajwa pale, goalkeeping alikaa Foba. Watu wengi walizungumza kwamba leo tunapigwa goli nyingi sana kutokana na uzoefu wa Foba kuwa mdogo ukilinganisha na Yakubu Suleiman ambaye amekuwa na bahati ya kucheza sana mechi nyingi. Kiwango kile ulikionaje cha Foba?
Kuna kuamka vizuri kazini, lakini kuna kufahamu majukumu yako. Benchi la ufundi limpa majukumu mazito na yeye alitambua yupo kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo kila cha mwana mwalimu ndio cha kwenda kufanya Foba. Foba ni mchezaji mkubwa sana hapa nyumbani kwetu. Umeelewa? Unaweza kumuona kawaida sana, lakini unapoitwa na timu ya taifa, maana yake umetambua na kuweza uwezo wako wewe kufanya nini? Perform. Umeelewa? Kwa hiyo uwezo alionyesha Foba ni mzuri sana na ana uwezo mkubwa kuendesha eneo la golini. Wengi tulikuwa na mawazo, tulikuwa na maswali ya kujiuliza, lakini alichokionyesha, angalia save ambayo alifanya Foba. Umeelewa? Ni save ambazo angefanya Manula, angefanya mtu mwingine yote ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sikuona chaguo baya, na ni kijana mdogo na mwendelezo anampa kujiamini zaidi. Unapojiamini mechi mitatu akicheza anajiamini. Kesho tumtegemea kama tulikuwa tunategemea Manula na wengineo.
Salum, baada ya watu wengi kuanza kucomment kwamba goalkeeper kwa nini asiitwe Salum Manula? Kwa nini asiitwe Manula? Manula mwenyewe alitoka na kuzungumza kwamba wanavyopewa nafasi wadogo zangu ndio wanapata uzoefu. Kwa hiyo sio kila siku Manula, mimi wakati wangu umeisha. Una kipi cha kuzungumza kwa Salum Manula?
Kwanza mimi binafsi nisingependa kuingia benchi la ufundi. Binafsi naheshimu sana. Lakini Manula ni mchezaji mkubwa sana. Na uwezo wa Manula bado mimi sijaona kama golikipa yote kushindana na Manula katika karia yetu ya mpira sasa hivi. Ila kama Manula mwenyewe ameheshimu kwamba hakuitwa, ametambua kuna watu wengine wanatakiwa wawepo mbadala yake. Na kama mbadala yake na Foba ndio watu wa kuwatengeneza. Tunatengeneza timu ya miaka 10 kwa tano mbele ya safari. Hatuwezi kuchukua tena wazee sasa hivi hapa. Umeelewa? Kwa hiyo wazee kama ushauri kuhakikisha kwamba timu zetu inakwenda na vijana kwenye mashindano yajayo. Kwa hiyo kwa kumwamini Foba Kumwamini Foba na kumpa nafasi imekuwa ni jambo zuri, na benchi la ufundi waendelee kuwapa nafasi vijana kama hawa kwa ajili ya faida. Kwa hiyo Manula amefanya vizuri kuambia bwana hawa watu lazima tuwatengeneze backup yetu sisi.
Mchezo wa leo dhidi ya Uganda watu wengi wanausubiria sana. Pengine unatamani kikosi cha Taifa Stars kiboreshe sehemu gani na Salum ili tuweze kupata matokeo mazuri leo?
Mimi naamini kikosi cha Taifa Stars ni kikosi bora sana. Na sisi na Uganda kama unavyojua pua na makamasi. Tunapokutana sisi batu yetu haiwi ndogo.
Kuna Allan Okello kule.
Ehe, Okello kuna shida. Kama Osimhen angeweza kusimama mpaka atoka nje, Okello utamwona bwege tu. Utamtafuta anacheza namba ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini ni wachezaji wetu wenyewe kuwa makini na ile man to man, maelekezo ya mwalimu kwamba mpira ulipo yuko mtu. Wakati wote wa mchezo wachezaji wawepo mchezoni. Tunaona vizuri? Mchezaji awepo mchezoni. Usiwaze hiki nikamkabena, hapana. Na hakuna kulaumiana. Mwenzio kapotea, nenda akave nafasi, save. Mwisho wa siku ni Taifa Stars na Uganda. Tunahitaji matokeo kuonesha kwamba sisi mpira wetu umekuwa. Sasa tunanunua Uganda hiyo cheza kwetu. Maana yake kuonesha hata wao wenyewe wameshakubali mpira wetu ni mkubwa zaidi hapa. Kwa hiyo kama sisi mpira wetu ni mkubwa na wao wamekuja kwetu, basi lazima sisi tuoneshe ukubwa wetu ambao tunanunua wao, na hata timu yetu ya taifa ni bora zaidi. Kwa hiyo naamini mechi ya leo itakuwa tough game na mambo yataenda vizuri zaidi.
Nataka na walivyoona backline ya kuwa na Mwamnyeto na Bacca, watu wengi wakawa wanasema kwa nini asingie Jobu? Huyu anaenda kufanya nini? Kwa sababu amekosa mechi nyingi sana za klabu kwamba hatakuwa vizuri, lakini alionyesha vitu vikubwa sana. Aliokoa mabao kama uliona. Pengine una kipi cha kumzungumzia Mwamnyeto?
Ya, mwalimu alizingatia vimo vya wale watu wa Nigeria. Unajua vimo virefu na vimo na watu ambao wana mili majanti na wana mili mikubwa. Kwa hiyo unapopambana na mtu mdogo kwa mipira ya juu, Job ingemsumbua. Tunaamini wale wachezaji wazoefu. Wachezaji wazoefu maana yake mpira mikubwa mirefu ya juu wangeweza kucheza vizuri. Lakini mwalimu akasema hata Job inafahamu ni uwezo mkubwa, lakini kwa hawa zaidi ya urefu wao bado wana uwezo mkubwa sana kucheza na mabeki. Ni wazoefu wakubwa wa mashindano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwalimu alimweka Mwamnyeto akiamini bodi zile kwanza zitaanza kuwatisha mtu ambaye anakwenda kukutana na nani? Na backline yetu. Na utaona beki amefanya vizuri, Bacca amefanya vizuri kazi nzuri. Bwana nani Mwamnyeto. Amesave goli amelikuwa clear kabisa pale. Mambo ni sawa, leo kila mtu ampigia makofi. Kwa hiyo siku kufanya kitu kizuri, ama tukupigia makofi na uwezo wa Mwamnyeto mwalimu ameuona, na ndio maana akamwita na akampa jukumu la kufanya kazi hiyo.
Unatamani leo kikosi kianze vile vile first 11 au nani apungue ili aingie kipindi cha pili?
Mimi ningetamani kianze kile kile. Mimi binafsi ningetamani kianze kile kile ili kijiulize wapi kilikosea, wapi kitafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo bado watu waendelee kukipa nguvu kikosi chetu, kikosi kianze kile kile cha national team. Ehe, mwalimu atangaza baadaye, kumbe huyu mechi ya kwanza labda nimweke makosa, mechi ya leo itampa majibu. Kwa hiyo ningependa aanze kile, wakubwa wote wakae sabu kwa ajili ya kufanya super sub. Lakini wajue tunahitaji kupata matokeo. Hii mechi ni muhimu sana kwetu. Tunahitaji matokeo. Wasiende mchezaji kwa majaribio. Kama mwalimu anaamini kwamba yule mmoja kuperform vizuri au nafasi yake ya kufanya vizuri, basi huyo aliyoko nje anastahili kucheza, basi leo akacheze ili kurudisha matumaini ya Tanzania na kikosi chetu cha Taifa.
Dakika ambazo amepata Kibu Dennis Prosper, unadhani alistahili kwenye ile mechi?
Kibu Dennis mimi nashangaa kwa nini walimuita kwanza. Kwa nini mimi nashangaa walimuita kwa Tunahitaji wachezaji hatari.
Kwa nini?
Hatuhitaji wachezaji machachari.
Kibu Dennis sio mchezaji hatari.
Kibu Dennis sio mchezaji hatari. Kibu Dennis mchezaji machachari. Yeah! Akili ya mwisho hajui anafanya nini. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu alimpa Kibu Dennis nafasi kwa maana tu kwa sababu ni mchezaji anamfahamu wala uje pale. Nguvu aliingia amefanya nini? Mimi sijaona anachokifanya.
Dakika ni ndogo Salum.
Hakuna dakika ndogo, mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa, nafasi ndogo anatumia. Walifanya sabu wale wauni wale wa Nigeria. Dakika ngapi? Sababu chache tu. Mtu anajua. Game inapiga game. Umeelewa? Lakini Kibu Dennis bado sikuona kama chaguo la kwanza kwa msimu huu kuanza Kibu Dennis. Bado mimi sijamuona nafasi yake.
Kwa nini na Salum useme hivyo?
Sio nafasi yake, amesaidia nini timu? Hiyo timu yake sema kasaidia nini? Kila siku unaangalia makosa yake. Makosa ni yale ambayo anafanya Simba Sports ndio anafanya kwenye national team. Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi kama mwalimu kwanza amweke bench au kama dakika za kumpa endelee kumpa dakika ndogo zaidi za kumalizia, kama atumie nguvu yake kama tukishapata matokeo. Ukishapata matokeo anaingiza vitu kama ile miguvu nguvu mingi akili hamna, basi inabidi watu wataogopa, dakika zinakwenda zinakwisha.
Naomba umalizie kwa kutoa wito kwa mashabiki ambao leo wanataka kuisupport Taifa Stars.
Mashabiki, game inapigwa Morocco. Game inapigwa Morocco. Kwa hiyo wenye uwezo wamekwenda, sisi tusio na uwezo tumebaki Tanzania. Kwa hiyo kazi yetu ni dua, sala, maombi mengi, kiwango cha SGR. Dua zetu ziwe na kiwango kikubwa sana. Kuhakikisha kila tukilala tukiamka basi Taifa Stars ishinde, ndio kubwa yetu, support yetu kubwa sana kule. Kwa hiyo ningeomba washabiki wetu wa moja, kila mwenye imani yake, kama unaamini mti, unaamini jiwe, unaamini kibuyu, nenda kufanya kazi ya mechi ya leo upate matokeo, kwa sababu sisi tukirudi huku tunatukanana. Wakenya, Waganda na sisi tunatukanana.
Kwa hiyo tukiwapiga kule, tukija nao huko wale tumewapiga, kwa hiyo tumewashona midomo yao kidogo.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.